Shirika la habari la US News and World Report limesema serikali ya Marekani muda mchache mara baada ya kujiuzuru kwa waziri mkuu Abdallah Hamdok wa taifa la Sudan ya Khartoum, Marekani inawahimiza viongozi wa Sudan kujiepusha na mvutano, kuweka kando tofauti zao ili kupata mwafaka na kuhakikisha taifa hilo linafanikiwa kuleta utawala wa kiraia. Ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani inayoshughulikia masuala ya Afrika imehimiza kwamba waziri mkuu atakayechaguliwa kuiongoza Sudan pamoja na baraza la mawaziri anapaswa kuteuliwa kwa mujibu wa katiba ili kufikia malengo ya uhuru wa watu, amani na haki katika taifa la Sudan. Waziri mkuu huyo Abdallah Hamdok alitangaza kujiuzuru nafasi yake siku ya Jumapili usiku mara baada ya wiki kadhaa za maandamano ya kupinga serikali na watawala wa kijeshi. Kujiuzuru kwake kunaiweka Sudan katika hali ya sintofahamu ya kisiasa huku kukiwa na changamoto za kiusalama na kiuchumi. Mimi ni Harith Jaha.